Nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Charles Wangwe Majengo.
Umetokea wapi?
Nyumbani kwangu ni Mwanza, ila nyumbani kwetu ni Kinesi.
Ndio.
Nimesumbuliwa kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa ni mwajiriwa wa kampuni, nimesoma civil build engineering, ila nimeshangaa nikaachishwa kazi ghafla.
Ndio.
Lakini nilipofika hapa, mtumishi wa Mungu kuna vitu amenikamata mpaka mimi mwenyewe nikashangaa.
Ndio.
Maana nilikuwepo niko nyumbani kwangu nimelala. Kaniambia, bwana wewe, kuna siku panya paka alikuruka umelala. Nikasema ni kweli. Natoka siku hiyo nikasimamishwa kazi bila kujua sababu ni nini.
Ndio.
Unaona, nilikuwa nimejenga nyumba yangu nyingine kijijini huku ikasimama ghafla. Unaona, yani changamoto zikawa ni nyingi, yani mpaka nikashindwa kuelewa. Nimeacha nyumba yangu mimi mwenyewe nikamwachia mdogo wangu, nikaamua tu kwenda kutangatanga huko. Mwisho wa siku mzazi wangu ndo akaniambia, bana, hebu njoo huku nyumbani. Nimefika Kinesi, nimekaa, ndo kuna dadangu mmoja hivi anaitwa Mama Bai, akaniambia twende kwenye kanisa la Tumaini na imani utasaidiwa. Lakini toka Jumapili nilipofika hapa kuna vitu vingi nilivyoviona kweli na imani Mungu wa kanisa hili atanisaidia. Naomba Mungu sana apate kunisaidia nipate kutimiza na mimi ndoto zangu, bado na umri mdogo mno. Asante.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini tofauti na hiyo hali ya kiuchumi?
Ya, matatizo ambayo nilikuwa nasumbuliwa nayo ni ya tumbo, kichwa, unaona. Unaweza ukalala mpaka siku, yani unalala mpaka hata siku mbili.
Unalala tu.
Umelala tu humo ndani.
Huli, huamki.
Yaani mtu akikuita kwa mfano kuja kula, unaweza ukamtukana matusi tu, ni hasira za ghafla ghafla unakuwa nazo. Yaani unahisi kama kuna mtu anakukejeli tu, unaona. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu hicho kitu sikioni, unaona.
Ukuweza kuchukua hatua yoyote kwamba kitu hiki niweze kupata
Hatua ambayo utaipitia huko ulimwenguni kwetu ni kwenda kwa mganga.
ukaenda.
Yaani hizo kwa mganga nimeshaenda waganga wengi, unaona, hela nimeshatoa nyingi, unaona.
Na mganga alikwambia nini?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini sasa hivi hali ya tumbo unaisikiaje?
Hali ya tumbo niseme tu kiukweli ni kutoka jana. Yaani nilipokuja hapa nikasali, nikaenda nyumbani, amani ipo sasa hivi.
Amani ipo.
Unaona, amani ipo.
Kwa hiyo tumbo sasa hivi na kingine nini?
Tumbo na kichwa sivisikii tena sasa hivi.
Kichwa. Kichwa. Kwa umepona.
Nimepona.
Umepona.
Nimepona kabisa.
Aliyekuponya ni nani?
Aliyenipona ni Yesu.
Ni Yesu.
Ndio.
Hongera sana, Mungu akubariki kaka.
Nashukuru sana.
Endelea kutunza muujiza wako, endelea pia kutembea na Mungu zaidi.
Asante.
Haleluya. Basi naomba tumpigie makofi huyu Yesu.